Kaunti ya Kiambu ni mojawapo wa shule ambazo wanafunzi bado hawajaripoti kwa masomo ya muhula wa pili kutokana na kero ya mafuriko. Mito iliyo karibu na shule hiyo ilifurika maji na kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa. Mwalimu katika shule hiyo Priscilla Wanjiru amesema kwa sasa shule hiyo haina uwezo wa kuwapokea wanafunzi hadi serikali iweze kukarabati miundo msingi iliyoharibiwa.
Our school is very flooded. We have two dams. Today, three government officials have come. Our MCA, Mr. Muro, he's just here with me. They have assessed the situation. The school is unpassable. The children are not safe to go there because there can be hippopotamus in those dams. So I ask anyone who is responsible, who is able to come and maybe assist us and put away that water so that the children can be able to access the school. The pupils now cannot go there.
Hiyo maji mtaro ikikatwa iende hivi, itakuwa mzuri. Juu kwanza watoto wa kutoka nursery mpaka 4. Hawa watoto hawataweza kupitia njia mzuri yenye wanaweza kuenda kwa shule. Lakini hiyo maji ikikatwa kwanza sana kwa hiyo uwanja na hiyo barabara itengenezwe, watoto wataingia kwa shule. Na hiyo maji ndio watoto wanachotanga wakienda kuosha darasa. Tunahofia maji na wanyama, watusaidie.
I would say we are in dire need of mobilization of resources from county government and the national government, because this is not an issue for county, nor is it for national. It is an issue for the government, in quotes. Like what Mwalimu has just said, Kongo is not only dire, is also critical.
No, we have been having
Lakini hiyo maji ikikatwa kwanza sana kwa hiyo uwanja na hiyo barabara itengenezwe, watoto wataingia kwa shule. Na hiyo maji ndio watoto wanachotanga wakienda kuosha darasa. Tunahofia maji na wanyama, watusaidie.
I would say we are in dire need of mobilization of resources from county government and the national government, because this is not an issue for county, nor is it for national. It is an issue for the government, in quotes. Like what Mwalimu has just said, Kongo is not only dire, is also critical.
No, we have been having, our schools have been having issues of especially toilets breaking down, and through the CDF, we have sat down with my committee and also the National CDF committee, whereby we shall be looking to the issue of the toilets that have sunk.
Na hiyo barabara itengenezwe, watoto wataingia kwa shule. Na hiyo maji ndio watoto wanachotanga wakienda kuosha darasa. Tunahofia maji na wanyama, watusaidie.
I would say we are in dire need of mobilization of resources from county government and the national government, because this is not an issue for county, nor is it for national. It is an issue for the government, in quotes. Like what Mwalimu has just said, Kongo is not only dire, is also critical.
No, we have been having, our schools have been having issues of especially toilets breaking down, and through the CDF, we have sat down with my committee.